Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Darasa yetu ya jioni inshallah tumefikia katika Surat Al-Fil na Surat Quraysh. Tusome kwa pamoja mara tatu inshallah pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. مرابيل. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. مرة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. هذا سورة الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من ميم na mim kiko pamoja, وآمنهم من خوف. Min khawf, nun sakina ikifuatia kha idhar na kwa min khawf, wa amanahum min khawf. Sawa. Haya, sura hizi mbili tunasoma pamoja kwa sababu sura hizi mbili zinakwenda kisa kimoja. Kuna tanasub baina suratain, munasaba ambao uliochanganyika baina surat nini, Surat al-Fil na Surat Quraysh. Mwenyezi Mungu anasema hapa, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Maneno haya anasema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anayemwambia ni mtume wake kuhusu kisa kilichokuwa na tarehe kubwa tokea tukio hili lililotokezea. Alam tara, huoni ewe Muhammad, kwani hukuona? Alam tara, hii bimaana fi'l madhi, lam nafi, nasema alam tara, kwani hukuona? Kaifa, vipi? Faala rabbuka, amefanya Mola wako. Bi, ukitia faala kufanya, faala bi, alivyowatendea, kufanya kitendo cha kuathiri upande wa lile kufanya nani nini, ashabul fil, watu wa tembo. Faala bi ashabil fil, yani alivyowatendea kitendo hichi cha kuwatendea ashabul fil, watu wa tembo. Na hawa taban wale wenye matembo hakuna isipokuwa Abraha al-Ashram alikuwa akiongoza akirule Yemen, naye ni Mhabeshi na ilikuwa katika kontroli yao Wahabeshi, Yemen ilikuwa katika kontroli yao, na huyu Abraha alinuia nia ya kutaka kwenda kuvunja Kaaba. Wakati huu Mtume sallallahu alayhi hajazaliwa bado, tutaelezea baadaye, lakini tukimaliza sura inasema nini? Huoni namna gani Mwenyezi Mungu alivyowatendea hawa watu wa tembo? Alam yaj'al kaidahum, hajajalia kaidi zao, mbinu zao, vitimbi vyao, fi tadhlil, kuharibika, fi katika mharibiko. Tadhlil imeingia kizani, kitu kinachoingia kizani kinapotea, kinaharibika, au sio? Hakiwezi kwenda kikaongoka, yani nini? Kikaharibika. Tadhlil asli ya neno dhil, na kuingia katika kivuli au kiza, katika kiza Fi tadhlil, katika kiza, bimaana nini? Bimaana khalas, hakijapata mwangaza, kwa hivyo kimepotea, yani kimeharibika. Kimeharibika vipi? Kisa chenyewe, tukio lenyewe linaeleza aya katika tarikhi, tukio linaeleza aya, lakini tutaelezea inshallah. Wa arsala alaihim tayran ababil, na akawapelekea alaihim, ala ashabil fil, hawa watu wa tembo waliokuja na matembo wao karibu sijui 12 sijui na moja pandikiza tembo ile baba nao, hilo ndo hilo nunda hilo naitwa Mahmud kama muda yupo huyo tembo mkuu pamoja na nani na wengine 12. Tembo ndo vifaru vya zamani katika vita, vikitangulia vina haribu haribu mbele, alafu tena anakuja jeshi tena kwa rahisi tena kushika. Hivi ndio vita alikuwa akitumia Faris, na katika vita vya Qadisiyah alikuwa akipigana Saad bin Abi Waqqas akiwa kamanda kikosi cha Islamu katika Faris, alipambana nao, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kaidahum fi tadhlil kama hivyo, wakawashinda na matembo yao, na Mwenyezi Mungu akawapa ushindi. Ikawa Qadisiyah ilipoingia tena khalas, ikawa bilad Faris inafunguliwa na kutekwa tu mpaka ingia katika center ya Faris, na huku majemadari wengine wakiongoza katika sehemu ya Yarmouk na sehemu ya Urdun, Jordan na Syria na zile. Kwa hivyo bilad Faris na bilad Rum ilikuwa chini ya ukoloni wa Urumi wakati wa Umar Khattab, mambo yote yamalizika. Mtume sasa ameondoka duniani, amekuja Abubakar Siddiq miaka 2 na miezi 3 ameondoka, amekamata Umar katika miaka 6 ya mwanzo ile, kila kitu kikatengenea. Uislamu ukaenea katika mamlaka ya Faris upande wa mashariki na mamlaka ya Rum upande wa magharibi, ikawa miji iliyokuwa nje ya Jazira Arabia, Arabian Peninsula, ikawa imeingia katika nini? Katika nguvu za Kiislamu. Lakini hapa amejalia kedi zao kupotea, yani kushindwa, mbinu zao zimeharibika. Mwenyezi Mungu ametumia innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wanafanya vipindi vyao kedi zao na sisi tunazipindua. Kwa hivyo akasema hapa, wa arsala alaihim tayran ababil, akapelekea ndege makundi kwa makundi. Ndege yenyewe inaitwa ababil, na ndege yenyewe imefanya kazi gani? Ndio jeshi hili la Air Force limekuja, eh? Jeshi la Air Force linapiga angani. Kwa hivyo jeshi la Mwenyezi Mungu limetumia nguvu za juu. Wazungu lugha yao wanasema air supremacy. Ndege hizi mafighters na nini hizi zinapokuja zikatupa tupa mabomu kwa haribu haribu chini na haribu mabriji na haribu kila kitu, alafu tena kwa tena inaposhuka madhaliin wale parachutists na wengine wakaja kutoka marine kutoka baharini na wanakuja kwa magari na kwa tena wana attack kila upande, lakini nguvu zinaanza kutoka na juu. Nasema air supremacy, ukiwa nayo nguvu kumshinda adui yako kwa juu, huku chini kunakuwa wepesi. Lakini wakati huo kulikuwa hakuna, kuna land supremacy, na ni matembo ndio vifaru wa siku. Matembo akikanyaga kanyaga jeshi la adui mbele, na maana kwamba nini, nyuma wanakuja khalas, kwa kazi nyepesi, au sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katumia air force toke wakati hakuna air force za ndege, imekuja tairan ababil, wakifanya nini? Tarmihim, mabomu yao haya, Tarmihim bihijaratin min sijil, wakiwatupia mawe ya udongo wa motoni. Sijil, tarmihim, tarmihim, tarhawa tairi yenyewe ndege, tarmihim, wakarushia ashabul fil bihijaratin, kwa mawe min sijil, kutoka mawe yapi ya udongo wa motoni, yakawapiga. Faja'alahum, tena zinatumia rada sio aina gani, usiku mchana, kwa ndege hawa wana infrared rays, halikosi lengo wanapokusudia, target halikosi, kila mmoja ajua mmoja, kila mmoja ikampiga moja, kila mmoja hapo hapo kafa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakajaliwa asfu maana nini? Majani maakuli yaliyoliwa, kama majani yaliyokaukiana, yaliyosagika sagika, yakakaukiana, yakatupa. Yani mtu anayekufa alafu baada ya muda anakaukiana, khalas anakuwa sehemu ya mchanga. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sawa eh? Jambo hili limetokezea, tokeo hili ndio mwaka huu unaitwa Amul Fil. Unaitwa nini? Amul Fil, mwaka wa tembo. Na mwaka wa tembo ni maarufu. Jambo hili limetokezea mwaka 570 au 571 AD. Wakati huo ndio mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Mwenyezi Mungu ametaka kujulikana siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hii Amul Fil. Ilikuwa maarufu kwa mwaka wa tembo au maarufu mwezi aliozaliwa Rabiul Awwal maarufu, ila siku ilikuwa haijulikani. Lakini sisi inatosha kwa sababu Qur'ani imetaja Amul Fil na ndio mwaka ambao aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baada ya miaka 40 anakuja kupewa utume. Sallu ala nabii. Baada ya miaka 40 anakuja kupewa utume. Baada ya miaka kadha kadha sura hii inashuka. Hebu niambie, unapomsemesha mtu ambaye hajaona ukamwambia alam tara, hukuona, kaifa faala rabbuka, wewe utajibu mimi niliona wapi, mwenyewe sijazaliwa bado, baada ya kutokea tokea ndo nikazaliwa ya Allah. Kwa mjinga atasema hivyo, lakini tukio lolote, aya hii inatufahamisha, tukio lolote lilokuwa kubwa linapotokezea, hata yule aliyokuwa hajazaliwa bado akaja kazaliwa baadaye, wazee wanakuwa wanazungumzia jambo lile. Watoke ndege, jeshi la ndege juu linapiga tembo na maskari yao, maskari wao, halafu ikisha tukio lile lisaulike mpaka kiama lisaulike, au sio? Kwa hivyo zamani Ramadhani kuna mzinga gani? Mzinga wa Jumapili, mzinga wa Alhamisi, mzinga gani? Unakumbuka mzinga gani? Jumapili sio alikuwa? Usikie sasa hatujui, au sio? Tumesikia zamani bwana yule kazaliwa miaka miwili baada ya mzinga wa Jumapili au mzinga wa Alhamisi. Maarufu kwa watu wazima wa zamani walikuwa wanajua ni mwaka gani, au sio? Kwa hivyo tarehe zilikuwa zinakwenda pamoja na nini, na matokeo yalikuwa muhimu. Hata kwa utasema kwa mapinduzi, kila mmoja anajua asozaliwa kazaliwa baada ya mapinduzi. Sasa yule kazaliwa miaka mitatu minne baada ya mapinduzi, imetokezea katika, au sio? Kwa hivyo tukio muhimu katika nchi linakuja, hata wale wasiozaliwa wanakuja kuelezewa kwa sababu muhimu, kama kwamba yule kahudhuria kaliona. Kadhalika Mtume sasa, huoni ya Muhammad, vipi Mola wako alivyowafanya watu wa tembo? Kuna mtu katika Maka asiyejua hata baada ya miaka 60, 70, 80? Bwana, mwaka tembo ulikuwa mambo bwana. Ndege tunaona mawe yanayorusha, huku kila mmoja likimpiga, jeshi lote limeteketea, na yeye kaja kwa jeuri kutaka kuvunja Kaaba. Vipi litasaulika jambo kama hili? Kwa hivyo wanaposemeza na Mwenyezi Mungu, alam tara, huoni kwa akili yako ya Muhammad, si lazima kwa macho, si kwamba kwa mdomo hudhuria, lakini huoni kwa akili yako, kwa kisa kilivyokwenda, namna gani Mola wako aliofanya kwa watu wa tembo. Unajua kwa nini imetokezea? Hebu niambie, kabla ya kushuka wahi, nani alikuwa akijua tukio lile kwa nini imetokezea? Ila anapoteremsha mwenyewe Mwenyezi Mungu aya, na aya hii imeteremka baada ya mtume kupoa. Aya hii na tukio lenyewe tofauti zaidi ya miaka 40. Maana baada ya miaka 40 kuzaliwa kwa mtume kapewa wahi, na hii aya ikiwa imeshuka katika miaka ya mwanzo ya Makka, ikiwa baada ya miaka miwili mitatu baada ya kupewa mtume au minne, itakuwa miaka 40 na Lakini kama kwamba tukio limetokea jana ujuzi, kila mmoja analijua. Kwa hivyo alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi fil, huoni ukatumia akili kwamba hii tukio lilotokezea Abraha kuja na matembo wake na jeshi lake kutaka kuvunja Kaaba, halafu ndege wakaja wakaua wote. Na ilivyokuwa hasa ni kwamba Abraha yeye kaletwa na Najashi kutoka Ethiopia, sawa. Na kule walikuwa na nguvu zamani, wakaja wakaiteka Yemen, wakawa katika ukoloni wao, ikawa akamweka Abraha awe ndo kama mfalme pale kwa niaba ya mfalme wa kule wa Ethiopia, sawa eh? Kwa hivyo huyu kafanya jeuri, na wao walikuwa wakifuata nini? Ukristo, Nasara. Wakasema sisi tutajenga jumba bora kuliko Kaaba, na wakajenga jengo kubwa, kanisa, na kanisa hili wakaliita Qulais. Na kanisa hili wakataka watu badala ya kwenda Maka, Waarabu waje wafanye hija yao pale Yemen, katika nini? Katika jumba hili Qulais. Bali yaliyotokezea kwamba Waarabu wa Maka wamekasirika. Kuna waliotoka Maka wakenda zao wakatia kinyesi wakakimbia. Kuna waliokasirika wakafanya kundi wakataka kwenda kupigana na Abraha, lakini Abraha kaua akawashinda, na wakamkamata mmoja katika watu waoneshe njia mpaka kwenda Maka, wakamkamata kama ni kiongozi wa kuongoza. Kwa hivyo hamaki zao kwanza wanataka watu waelekee Maka, waelekee wapi? Sanaa kule Yemen, ili wakafanye ibada zao katika hii kanisa hili Qulais, na wakati huo huo biashara itakuwa, nchi itachangamka, watu kwa badala ya kwenda kule utajiri wote utaangukia wapi? Yemen. Sawa. Kwa hivyo walipokuwa wanakuja njiani na jeshi lake na tembo mbele, ikawa karibu na kufika Maka, wakakuta wakahujumu katika masehemu yani mashamba yao, wakachukua ngamia za watu. Hata katika hao ngamia walikuwa kuna ngamia 200 wa Abdul Muttalib, babu yake Mtume sasa. Walipofika wakafanya mahema yao, wakapeleka mtu kuambia kwamba sisi tunakuja kuhujumu na kuvunja Kaaba. Wakatuma watu na Abdul Muttalib akiwa miongoni mwao, kwa sababu yeye ni mkubwa wa nani, wa Makureshi. Wakatuma watu njoo, alikuwa amekaa kama kitanda kiti hivi cha juu. Alipoingia Abdul Muttalib na heba yake, alikuwa handsome, alikuwa mwili wake mzuri na mwenye kuonesha personality ya hali ya juu kabisa, shakhsia. Akainuka, wakakaa chini pamoja na Abdul Muttalib. Haya, tuzungumze. Naam. Baada ya kushakaa, naam, tuje tuzungumze. Kaambia mimi nakuja kuzungumza kwamba watu wako wameingia wakachukua ngamia wetu, mimi nataka ngamia wangu 200. Wamechukua watu wako, unirejeshee mwenyewe. Akaambia ulipoingia ndani nikakuwekea heshima, nikakupa ile nini hii hadhi ambayo unastahili kupewa na utukufu, nikainuka mimi mwenyewe nikakaa na wewe chini, unakuja kunizungumzia tupigane, zuia watu wako, ama utakuwa hivi na hivi, unakuja kutajia ngamia 200. Imetoka heshima yako katika nafsi yangu. Akaambia sikiliza, Abraha anaambia atukalimni, unazungumza na mimi an nini? Ngamia miatai ibil watatruku baitan huwa dinuk, mnawacha nyumba ambayo ndio dini yako, wa dinu abaika, na dini ya baba zenu. Anasema ana qad jitu lihadmi, nimekuja kwa ajili ya kuvunja nyumba hii. La tukallimuni fihi, usizungumzie habari ya nyumba. Atukallimuni ala miatai ibil, unazungumza na mimi kuhusu Kuhusu ngamia akaambia, sikiliza, inni ana rabbul ibil, mimi ndiyo mwenye kumiliki hawa ngamia. Wa inna lilbaiti rabbun yahmihi, nyumba ina Mola ya kuihami na kuitetea nyumba yake na kuilinda. Mimi si mwenye nyumba, nyumba ina mwenyewe na mwenyewe Mungu, na Mungu atakailinda nyumba yake. Mimi naruhusu, mimi ni mmiliki wa ngamia, nakuja kuchukua ngamia yangu. Nyie mnataka kuvunja, vunjeni. Akiwa anataka kuilinda nyumba yake atailinda. Na hii nataka ushujaa, si kila mtu anaweza kusema, anataka ushujaa. Na alipoulizwa na wenzia akasema sisi hatuwezi kupigana, ma nuridu harbuhu, hatuwezi kupigana na sisi, tunazapi jeshi lake. Wama lana bidhalika min taqa, hatuna nguvu sisi za kupambana naye. Hadha baitullahi haram, hii nyumba ya Allah ilikuwa tukufu. Wa baitu khalilihi Ibrahim, nyumba ya Nabii Ibrahim. Fa in yamna'uhu minhu, ikiwa mwenye Mungu ataachia wahujumu, fa huwa baituhu wa haramuhu, ni nyumba yake na pahala patukufu pake. Ama akiachia apige, hatuwezi kuingilia baina ya mwenyewe Mwenyezi Mungu na watu hawa. Kwa hivyo hivi ndio msimamo wake Abdul Muttalib. Akaambia baadaye ukakusanyika grupu katika wao, katika wakubwa wa Maka, wakasema unaonaje tukafanye mufawadhat, masikilizano, tutampa thuluth ya mali ya Tahama, sehemu ya jabali ya Tahama na sehemu yote pamoja na Makka na wapi huko, tutawapa thuluth ya mali ya mazao na nini, wao basi waondoke, wasivunje. Hayo yote kakataa. Khalas. Akaambia sikilizeni, kapeleka ujumbe kwamba sisi sasa hivi tunakuja kuvunja, yeyote atakayekaa kutuzuia hiari yake. Abdul Muttalib akaambia jamani, tutokeni, twendeni kwenye majabali huku tukae tujifiche, tuache wafanye wanaotaka kufanya, kwa sababu tukikaa huko wanaweza kwa ghadhabu zao katuua bure, wata kuvunja nyumba wavunje, hatuna nguvu ya kuwashinda hao, tutajilazimisha mpaka tujue tutakuwa ndazimu, maana tunaona kujiangamiza bure bure. Kwa hivyo hapa tukaingia kuomba dua, kuombea Mwenyezi Mungu aihami nyumba yake. Hata katika dua yake imenukuliwa anasema Allahumma, wao wanatumia lahumma katika nini, wakati wa ushirikina bado, lahumma innal mar'a yamna'u mirhalahu famna' rihalak wansur ala ali salibi wa abidihi alyawma alik la yaghlibanna salibuhum wa mahaluhum abadan mahalak. Katika dua zao kwa kiomba yeye pamoja na wenzie, wakawa jeshi kila ukitaka kuongozwa nini matembo kutaka kuvunja Al-Kaaba, hawataki kuelekea kule, wanakaa wakielekezwa upande huu upande huu, nyuma wanakwenda, lakini upande wa Al-Kaaba hawaendi. Hapo hapo ikaja tairan ababil, ndege wakawapiga na wakateketea wote, faja'alahum ka'asfin ma'kul. Kuna picha hivi karibuni wanasema huyu ni tair ababil, kidege kidogo, la si mkubwa, brown brown rangi yake. Ukimpa kijiwe anakikamata kwa nguvu, hata ukitaka kunyang'anya hakitoki. Wana uwezo wa kukamata mawe, kwamba tair ababil tarmih bihijarati min sijil. Basi natutosha kutokana na ndege hawa, zimerushwa sana picha katika mtandao. Tena huyo ndio ababil, tazama anampa kijiwe hata anakikamata kwa nguvu. Subhanallah. Na hikma Mwenyezi Mungu kajachagua ndege hawa iwe kama ni moja katika jeshi la Mwenyezi Mungu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua jeshi la Mola wako ila mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo faj'alahum ka'asfin ma'kulin liilafi Quraysh ilafihim rihlata shita was-sayf. Tunaunganisha sura mbili, faj'alahum ka'asfin ma'kul, bismillahir rahmanir rahim, liilafi Quraysh ilafihim rihlata shita'i was-sayf. Nini maana yake li? Ili, kwa ajili ya ilafi. Ashe maaluf ni mtu alizoea jambo, katika mazoea Li ili liilafi, katika mazoea yao Quraish, ilafihim, hayo mazoea ya rihlata shitai, safari zao za siku za baridi, wasaif, na siku za joto. Falyabudu rabb hadha albayt, wamaabudu mola wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, aliwalisha wakati wa njaa na akawapa himaya na amani wakati wanapokuwa na hofu. Sasa basi hapa liilafi Quraish, hakuna siku yoyote mtu anaweza kuanza sentence ya Kiarabu akaanza kwa liilafi, li ili, isipokuwa lazima ina connection na kabla. Ndege wameteremka na makombora yao wakapiga hijarata min sijil, wote wakateketea, wakakaukiana. Hapa kumesababisha hadhi na heshima na utukufu na hofu kwa yoyote kabila lilokuwa nje ya Makka kusubutu hata kuwagusa wakati wanapokwenda katika misafara yao. Wakati wanakwenda Quraishi, wale mabandits wale qutaa turuq, mijizi ya njiani, wanaojificha na farasi wao wakati katika mijabali, wanatazama chini kule katika njia msafara ule, mna watu wangapi? Moja, mbili, watu wanane tu. Haya, wanatoka hiyo. Katika michezo ya cowboy walikuwa wakileta michezo, tunaona sisi wanajifunga maenkachifu hivi sana, wanakaa, alafu wakiona wale wanakuja kaka kama bio, wanazunguka, wanachukua mali yote, wanachukua wale wanatumwa, wanaenda kuuza. Haya ni mijizi ya barabarani wanajificha, au sio? Hawa ndio nini wanakata njia njiani, qat tariq, kumkatia mtu njia yake. Kwa hiyo qutaa turuq walikuwa sana wakiibia watu wakati wote wanapokwenda msafara, lazima wahakikishe wana watu wanaokwenda na wana walinzi wao wanaowalinda na panga zao na kila kitu, kama kwamba wako wanaenda vitani. Hivi ndivyo walivyokuwa zamani. Ama watu wawili watatu waende njiani, watakamatwa, waende kauzwe na mali yake inachukuliwa. Hivi ndio wanaofanya. Kwa hivyo msafara uliotoka kwa ajili ya biashara ulipokwenda Sham, huko narudi, walikuwa na watu 40. Abu Sufyan ndio vita vya Badri, kwa sababu ya nini? Mali kafila Quraysh, watu 40 ndani yake na ngamia sijui wangapi. Nini? Kwa ajili ya kulinda mali zao njiani, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam kaamrisha Waislamu waende wakachukue mali ile, na watu 314 wa Ahl Badr, wakapigana, ikachukuliwa mali ile na hajai kuchukua, astaghfirullah, wakawahi kupita kwa njia nyingine wakakimbia na mali yao, lakini Mwenyezi Mungu alitaka Waislamu watoke wapambane na Makureshi ili wapigane katika vita vya Badr. Kwa hivyo liilafi Quraish ilafihim, ili waendelee na mazoea yao Makureshi, ilafihim, katika kwenda kwao mazoea haya, rihla, safari zao, safari za shita wa saif, siku za baridi shita na saif siku za joto. Siku za baridi walikuwa wanakwenda Yemen, siku za joto walikuwa wanakwenda Sham, sehemu za Syria na wapi kule. Rihla zao mbili maarufu Makureshi toke zamani, musimu wa joto au wanaelekea wapi? Wanaelekea kaskazini upande wa Syria, Sham. Siku za nini? Siku za baridi hao wanaelekea kusini, sehemu za Yemen. Kwa hivyo Makureshi walikuwa wanafanya biashara katika mwaka mara mbili siku zao hizi. Sasa basi ilikuwa kwamba baada ya kutokezea Amul Fil, baada ya kutokezea jambo hili, halafu ikawa Quraysh wanakwenda misafara yao, wala hata wahitaji watu wengi wa kuchukua ndio walinzi. Wale mijizi wakiwa nani wale jeshi la wale watu wa nini wasafiri wa Quraysh, sisi tena Ababili wakaja kutupiga, wanaogopa. Kwa nini? Hadhi yao kwamba tukio lile limesababisha kupata ihtiramu kubwa watu wa Makureshi, na Mwenyezi Mungu amelifanya jambo hili litokezee ili inapokuja kushuka wahi akachaguliwa mtu wa Quraysh kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu ikisha wakatae kuamini, mmeona wenyewe namna gani Mwenyezi Mungu ya kwamba hii ni nyumba ya Mungu kweli, na kwamba ametetea nyumba yake nyinyi wenyewe mlikuwa hamwezi kufanya jambo, na jeshi kubwa mlikuwa mkiliogopa limeteketezwa lote. Leo mnamwabidi Mungu, mnaambiwa mumwabidi Mungu, mnakataa. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf, ili Makureishi waendelee na misafari yao bila kuguswa, bila kunyang'anywa mali zao, bila kutekwa na kwenda kuuzwa kama ni watumwa, bila yote haya, ili waendelee rihlata ash-shitai was-sayf. Hawagusi chochote, wanakiwa heshima.
Tayib, ikiwa ni hivyo, falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Mungu wa nyumba hii. Ndio sababu nyumba hii sitakuja kuvunjwa. Mbona imebakia mpaka leo miaka 40 na hakuna yote anayethubutu kuja kama Abraha kufanya tena, na hata thubutu na hata Ababili, jeshi ile dogo la Ababili yangeteremka malaika kama tupoteremka baadaye katika vita Badr au Uhud au vinginevyo. Hebu niambie. Kwa hivyo falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Mola wa nyumba hii iliyokuwa sababu kupata heshima nyinyi, na sababu ya heshima ya pili kwamba mtume katoka kwenu na mtu wenyewe mnamjua, mmemwita Sadiq, mmemwita Al-Amin, mali zenu mkiweka kwake. Anapopita akatokezea kila mmoja uso wake anakunjua kwa furaha, haya Sadiq Al-Amin amekuja, kila mmoja anamfurahikia. Mmechaguliwa huyu awe mtume, mmetafuta sifa yote ya ubaya hamna, wewe bali nyenyewe mmempachika sifa njema Sadiq Amin. Na Mwenyezi Mungu anasema innaka la ala khuluqin adhim, sadaqa Allahu alazim. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko katika khuluqi ya hali ya juu kabisa. Falyabudu rabb hadha albayt, wa maabudu basi Mungu, hamna hoja yoyote mkatae kumwabudu Mola mwenye nyumba hii, alladhi at'amahum min ju', watu wana njaa huko, Mwenyezi Mungu amewapa chakula. Unafikiri misafara ya kuja kuhiji na misafara ya suku zao kubwa kubwa pale suku Ukadh na nyinginezo nyinginezo, wanafanya biashara na mashindano mashairi na nini, Waarabu makabila yote wanakuja siku za hija, siku za ambazo yani kama utaiona Maka kama unavyoona hivi leo, kwa sababu mustawa leo watu wengi zaidi, lakini hata zamani watu wanajaa. Jambo lilomfanya Abraha, kwa nini mali zote, mali yote haya na watu wote wanaelekea kule, kwa nini wasielekee kwetu? Ndio akajenga kanisa lao Qulaisi, wakati watu ndio wakaabudu pale. Kwa hivyo falyabudu rabb hadha albayt, hawana sababu hata moja wakatae kumwabudu Mola nyumba hii, alladhi at'amahum min ju', watu wana njaa wao wapate chakula, wa amanahum, wakapa amani, min khawf, kutokana na hofu, na watu wako na hofu wengineo. Nyinyi hamna hofu, mnatoka mkirudi safari zenu hamna hofu yote. Mambo mawili haya ukimtekeleza katika jamii yote, ukitekeleza basi ujue utapatikana maisha ya starehe na raha kabisa kabisa, amani na kujaza tumbo. Tumbo lako likijaa na umelala wewe salama, unajua katika salama, khalas, hutaki chochote kingine katika dunia hii. Mambo mawili muhimu na Mwenyezi Mungu anatuthibitishia hapa. Ama Quraysh wamepata yote mawili, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, amewalisha wakati na njaa na akawapa amani wakati watu wenzao na hofu. Kwa nini basi hawamwabudu Mola huyu? Hawana hoja. Hii ndio maana ya nini ya sura hizi mbili, nafikiri imefahamika. Kwa hivyo tutasimama hapa inshallah kwa sura mbili hizi zinatuelezea asli ya dini ilipoanza Makka likitukuzwa, dini hii ikitukuzwa kwa tukio hili la Amil Fil, la kisa cha vita vya matembo, kwa sura hizi mbili ilipoinua daraja ya Makureshi, na kwa hivyo wamepata jina kutoka wakati huo zaidi baada ya tukio hili, na hata itakuwa wepesi wakati wanapotaka kulingania watu, kama wengi watakubali kusilimu. Makabila mengine ni rahisi kusilimu kwa sababu hawa ni kama ni mtazamo wao, kwani Makureshi wanafanya nini? Kwani Makureshi wamesema nini? Kwa sababu ni kama ni wao ndio kudwa kwa makabila mengine ya Kiarabu. Kwa hivyo na kudwa Mwenyezi Mungu kajalia iwe dini ishuke pale na mtume achaguliwe kutokana na kwao. Kwa Mwenyezi Mungu amekirimu kabila la Quraysh na hasa katika Bani Hashim ili atoke mtume wa kuongoza ulimwengu mzima mpaka kiyama saa. Natosha kwa leo hadha, wallahu a'lam.